Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ni msemo ambao umewaafiki maafisa kutoka kituo cha polisi cha Machakos ambao walitembelewa na wauguzi kutoka hospitali ya Shalom Community mjini Machakos ambao waliandaa kliniki ya bure ya kuwakagua maafisa hao na kuhakikisha kwamba afya yao iko salama.
We have come here at Shalom Group of Hospitals, Machakos branch, because in this Machakos police station, because we wanted to screen the police officers here, because they are part of our clients that we see in our hospital. So we wanted to give a free camp so that we get the issues that they are dealing with health-wise.
Maafisa hao wamepata fursa ya kupokea ukaguzi wa maradhi mbalimbali kama kisukari, shinikizo la damu, meno na zinginezo.
Tunaangalia blood pressure, tunaangalia sukari kwa sababu ya ugonjwa wa sukari, tunaangalia macho, tunao daktari wa meno kwa yule ambao ana shida za meno, na haswa yule ako na shida za weight, hali ya BMI, kwa sababu hizo ni vitu ambao zinaleta ile magonjwa ambao inaletwa na lifestyle.
Aidha, Wakenya wameomba kumakinika zaidi na kuzingatia afya yao, wakitakiwa kutembelea hospitali iliyoko karibu nao angalau mara mbili kwa mwaka.
Unaweza kuscreeniwa mambo ya breast, kwa sababu hiyo ni shida, ama kansa za aina nyingi, even cervical. Kwa hivyo ni muhimu wananchi tuweze kwenda kwa mahospitali ili tuweze kufahamu hali yetu ya afya. Ni muhimu sana kwa sababu tunapopata jambo mapema tutaitibu mapema, na ikiwa hauna shida tunao ushauri ambao utakupa hali ya vile utakaa katika maisha ili usipate yale magonjwa, haswa magonjwa ambao inaletwa na vile tunaishi ama ile tunasema lifestyle diseases.
Kliniki hiyo inatarajiwa kuhudumia sio tu maafisa usalama pekee, bali pia Wakenya kwa kiujumla. Dennis Mwendwa, Undugu TV.